Aje? Na ng'ambo inajibu mnashindwaje? Tulicho nacho hamna, mlicho nacho hatuna. He, basi tubadilishane tunufaike sote. Hamjui hiyo? Naachia hapo. Naachia hapo. Jamani, Mheshimiwa Mkurugenzi, kwanza nipende kutoa shukurani zangu za dhati kwa kuliona hili kwa vijana. Kuna kitu nimejifunza kupitia kwako na kuna kitu nimejifunza pia kupitia kwa vijana. Mimi naamini kwamba unapotoka sehemu moja ukaamua kwenda sehemu nyingine ukakutana na watu tofauti tofauti, kuna vitu unaongeza katika kichwa chako. Kwanza nipende kumshukuru mkurugenzi wetu. Ile kauli yetu, makofi yetu mangapi? Pasha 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 pasha. Tunaenda 1, 2, 3. Asanteni. Jamani, hayawi hayawi hatimaye amefanyaje? Kuna watu huku wanauliza mmewezaje, ila nyie mwajibu mnashindwaje? Mmefanyaje? Nyie mmeweza. Yaani hapa sina swali. Nyie mmefanyaje? Nyie mko juu, mmeweza. Wakati ule tunaanza ilikuwa ni changamoto, tunajiuliza tutaweza, tutaweza, lakini hapa tunapoelekea tumeweza. Niliwaambia hata mbuyu unaanza kama mchicha. Leo hii mchicha wetu huko kwenye sentimita kama 5 unaenda kuvuka kuwa mbuyu. Piga makofi vijana. Lakini pia madam, nikushukuru kwa dhati, kuna kitu nimejifunza kwako. Ni watu wengi ambao wako Marekani, ni watu wengi ambao wako nchi za nje, hawajawahi kuwaza, hawajawahi kufikiria. Leo hii mimi Jovines nikawa nawaza hivi, mimi leo Jovines nitoke hapa niende Marekani, nikae nilale niamke, niwaze vijana nilioacha Tanzania. Nina watoto wa mamangu wadogo, nina wajomba zangu, nina kaka zangu, niende kuwasaidia vijana ambao siwajui, sina ukoo nao, eti kwa sababu ni kijijini tu, ni yani from nowhere, unajua ingia akilini, lakini umenifunza kitu madam, na mimi natamani siku moja niache alama katika nchi hii. Hivyo vijana tunawategemea nyie, kazi ni kwenu, kazi tunahitaji na nyie muache alama. Madam kaishatoa mfano hapa, mfano wake ni hai kabisa, tunaamini kabisa 100% kama mtazingatia na mkajikubali, huu mfano wake utaishi hata vizazi na vizazi wataukuta. Na nyie natamani sasa na nyie muache mfano. Muache nini? Madam kaishaanza, yeye kaweka mfano, kaweka alama. From nowhere leo madam akiondoka au akaamua tu kuacha, lakini TDYA na mimi itabaki. TDYA itasimama. TDYA itashine. Na nyie mtakapokuwa, nafikiri mfano huu ni wa kuigwa. Leo umeimba wimbo umeigusa jamii kwa ujumla. Nimeupenda ule wimbo, natamani nije mnifundishe na mimi nikienda kule mjini natamba nao. Nimalizie nafikiri leo sina mambo mengi. Si mnajua waga naongea sana. Leo sina mambo mengi. Napenda kumshukuru Madam Bendeta pale alipoanzisha na alipofanyia. Basi Mungu amtie moyo, asichoke. Asichoke, aendelee kulisukuma gurudumu. Sisi tuko nyuma yako madam, tutaweka nguvu kazi zetu, tutaweka muda wetu, tutakupa support, tuna support kile ambacho umekianzisha. Lakini pia umetufundisha vitu. Hata Brother Edwin pale, Mr. Kasaji, Bendeta wanajua kuna kitu tumejifunza na sisi tutaishi maisha yako ambayo umeanzisha wewe. Asanteni sana. Namaliza kwa wimbo.